Naam, marhaba mpenzi mtazamaji, masalheri. Wasemao kusema si shukuru ni kafiri. Mbona basi tusikushukuru kila siku siku zote ambapo unaungana na chaneli hii au runinga hii ya UBC kwa habari tendeti na zenye kuaminika. Habari na runinga pekee nchini inayokuletea habari katika lugha ya Kiswahili. Basi ungana nami kutoka mwanzo hadi tamati mwa habari hizi. Jina langu ni Sadam Mubale, na tukienda moja kwa moja hadi habari yetu ya kwanza ni kwamba ni mwaka mmoja baada ya Uganda kupata uhuru, kulikuwa na hitaji la mawasiliano ya kitaifa yenye ufanisi. Hii ilisababisha kuanzishwa kwa kituo cha kwanza cha televisheni nchini, televisheni ya Uganda yani UTV kama ilivyojulikana tangu wakati huo, imepitia shirika la utangazaji la Uganda kuwa UBC. Safari ambayo uongozi wa shirika unakubali imekuwa ya manufaa na ya kuvutia. Kwanza tupate maelezo kwa undani. Ilikuwa miaka 60 iliyopita wakati kituo cha kwanza cha televisheni kilipoanzishwa nchini Uganda. Kwa sasa inajulikana kama televisheni ya shirika la utangazaji la Uganda yani UBC TV. Televisheni ya Uganda yani UTV ilianzishwa ili kurahisisha mawasiliano. Kisa cha uanzilishi huu ilikuwa kuanzisha programu zinazozalishwa nchini na kuunda kiungo cha wazi cha mawasiliano kati ya serikali na umma.
60 years of TV means that we have a benchmark. We can look back and reflect what went right, what went wrong.
Kwa ustahimilivu, televisheni imebadilika kwa muda kupitia mienendo ya vyombo vya habari. UBC ilikuwa televisheni ya kwanza kutambulisha rangi katika Afrika Mashariki nzima na Afrika kwa ujumla. Ndiyo kisambazaji mawimbi pekee chenye leseni kwa uhamiaji wa kidijitali. UBC imekusudia mkakati wa kuboresha utangazaji na utangazaji wake wote nchini ili kukidhi mabadiliko ya vyombo vya habari.
I think we have done very well over the last 60 years.
Chini ya sheria ya shirika la utangazaji la Uganda mwaka 2004, shughuli za televisheni ya Uganda ziliunganishwa na redio Uganda. Idhaa ya redio ilianzishwa mapema mwaka wa 1955. Matangazo ya pamoja yalianza tarehe 16 Novemba mwaka 2005. Shirika la utangazaji la Uganda ndilo shirika la utangazaji la umma la Uganda na chombo pekee cha habari kilicho na matangazo mengi zaidi katika mikoa yote nchini.
UBC.
Kampuni ya nishati mbadala ya Matsol Power yenye teknolojia ya kisasa ya jua kutoka Ujerumani na Ulaya imezinduliwa rasmi nchini Uganda ikiwa na mpango wa kujenga viwanda vya nishati ya jua na vituo vya mafunzo nchini. Mwanzilishi mwenza wa Matsol Power, Machos Nakoski, anasema uzinduzi huo unalenga kushughulikia masuala muhimu yanayoikumba sekta ya nishati ya jua ya Uganda kama vile bidhaa za sola za bei nafuu, uhaba wa uwezo wa mafundi wa nishati ya juu na kukosekana kwa hifadhi data ya kina kati ya nishati safi.
Stakeholders, including government, business, and civil society, to join hands in this endeavor. Let us work together to make Uganda a shining example of how education can pave the way for a brighter, cleaner, and more precious future.
So most of the trained and competent technicians are based in urban centers. Yet the most beneficiaries and users of solar systems, particularly the off-grid, in the name of solar home systems, standalone systems, and mini-grids, are out of urban areas. No one today can confidently and conclusively tell you the capacity of solar installed systems in this country.
As a solution to this problem with our knowledge and experience. We have selected the right technology in solar panels. Photovoltaic panels play a crucial role in harnessing solar energy. The potential benefits of these advances are obvious. Our innovative solutions not only provide efficient and reliable energy, but also contribute to a green future.
Energy from the sun, harnessed through photovoltaic system, presents a tremendous opportunity to address these challenges. However, for this potential to be fully realized, education is the key. We are committed to introduce comprehensive training programs, lectures, and workshops on solar energy and photovoltaic systems. These programs will be accessible to people of all ages, to people who want to join our greener future.
Wanafunzi wazalendo 2500 wamehitimu kutoka shule 11 za tarafa ya Rubaga, ambapo RCC wa Kampala Amina Lukanga alishiriki kama mgeni rasmi. Lukanga amezitaka shule nyingi katika maeneo mbalimbali kukumbatia wazo hili kwa sababu ni ndoto ya rais kuwashirikisha vijana katika uzalendo. Hafla hii ilifanyika katika shule ya upili ya Kitebi, tarafa ya Wankulukuku, Rubaga.
Socially, morally, economically, and physically. And these children will be able to compete or to manage the waves of the world so that the child or the student becomes successful in this world. I want to remind them that they should continue listening to their elders, not because they are very intelligent and very wise, but because they have experience of making so many mistakes. And by listening to them, that would help them to minimize the mistakes these elders have done what? Have made.
The head teacher, what you have done here, I have not seen it in many schools. And I don't think I've had similar function of such numbers in one school.
You may teach the European history, you may teach the South African history, you may teach the American history, but the history and patriotism of Uganda lies in this. And this, therefore, I want to ask all schools, we shall communicate and talk to them to make sure that they allow this kind of training to the young people to take place.
Before I say a few words, in the morning, when Mzee was tasking me to bring water here, he asked me, why don't you involve him? He wants to talk to the young people. That's when I also got my phone and I harassed the RCC. Why don't you communicate that you have such a training around?
VVU bado ni swala kuu la afya ya umma duniani ambapo kufikia sasa watu milioni 40 wamepoteza maisha. Sasa wanawake chini ya bodi ya uwajibikaji ya Jumuiya ya Kuzuia Wanawake wa Kiafrika wamekuja na ilani chaguo la kushinikiza mataifa ya Afrika na washirika kusisitiza uchaguzi katika chaguzi za kuzuia kwa wasichana wachanga na wanawake vijana ambao data ya UNAIDS imekuwa katika hatari kubwa ya VVU au ukimwi. Kwenye mkurugenzi mtendaji wa mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa kuhusu VVU au ukimwi, Injinia Winnie Byanyima, wakati akitia saini ilani ya chaguzi za kuzuia VVU, alieleza haja ya kushirikisha mataifa yote kuzingatia chaguzi za afya ya kinga kama hatua ya kupunguza tishio la maambukizi.
Wanaharakati wanawake wanaojihusisha na vita dhidi ya ukimwi wa African Women Prevention Community Accountability wametia saini chombo kazi cha pamoja na ilani ya uchaguzi ili kuweka shinikizo kwa mataifa ya Afrika na maendeleo ya kuunga mkono uchaguzi wa njia za kuzuia uenezaji wa ukimwi, huku kukiwa na wasiwasi wa kuenea kwa VVU miongoni mwa wasichana wanaobalehe na wanawake vijana.
Ambalo limeandaliwa na wanawake kutoka nchi zinazoathiriwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi Afrika, ambayo imejaribu kuangalia na kuonesha ni namna gani machaguzi ni muhimu katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi katika nchi zetu. Azimio hili limelenga kusisitiza Umuhimu wa machaguzi na kuwepo kwa njia mbalimbali tofauti zinazoweza kumsaidia msichana ama mwanamke kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukiacha hizi tu ambazo tunazo, kuna teknolojia imeadvance sana kwenye kuhakikisha tuna machaguzi zaidi tu ya condoms pamoja na vidonge vya kumeza kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tafiti zimeonyesha kuna machaguzi kama vile ya pete za ukeni, sindano za muda mrefu za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. So ni namna gani tunaweza tukahakikisha njia hizi zinafikia jamii kwa ukaribu na kuweza kupatikanika, lakini pia kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya kila msichana anahitaji njia hizi kutokana na uhitaji wake anaweza kuzipata.
Mimi naona ni muhimu tukawa na machaguo mbalimbali katika kujikinga na virusi vya ukimwi, kwa sababu jamii kama jamii imekuwa tumezoea zaidi njia ya kondom na sio kila mtu anapendelea hiyo njia. Kwa hiyo ni vyema tuwe na machaguo mbalimbali katika kujikinga na virusi vya ukimwi. Ni vyema tukawa na pete za ukeni, kondom ambazo zipo tayari.
According to a study done by UNFPA, there was more than 1,000 teenage girls who were becoming pregnant every day in Uganda during the COVID lockdown. Why am I mentioning this? Because it relates to HIV. All of these pregnancies are unwanted.
Wanawake chini ya ilani ya uchaguzi wanazitaka serikali na watendaji wa asasi za kiraia na wabia kuharakisha upatikanaji wa kinga dhidi ya VVU hasa kwa vijana na wanawake.
Na tatu, kuhakikisha kwamba future ya HIV prevention inakuwa mikononi mwa uongozi wa wanawake na wasichana, kuhakikisha kwamba tunajiandaa kuweza kuzipokea njia mpya zitakazokuja zinazoendelea kwenye tafiti, lakini pia kuhakikisha njia hizi tulizo nazo na zinazokuja zinaingizwa katika mifumo iliyopo ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi ili kurahisisha upatikanaji na uwezeshaji wa kuweza kufikia jamii kwa urahisi zaidi. Asante.
Mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima anasema kuwa hitaji la kupata njia zote zinazopatikana kwa zana za kuzuia kama vile pete ya uke ya Dapivirine ambayo wanawake wanasema ikiwa itawekwa miongoni mwa chaguzi za kuzuia itaimarisha usalama na maambukizi ya VVU miongoni mwa wanawake walio hai.
The Choice Manifesto is by African women who are demanding that in the package of prevention tools, HIV prevention tools, that the vaginal ring, which is one tool that a woman can control by inserting in her body, that helps her to prevent herself from being infected with HIV. They want that to be included together with condoms, together with other tools for prevention. And I support it.
Pete ya uke ya Dapivirine hutoa polepole dawa ya kurefusha maisha, yani ARV, iitwayo Dapivirine katika muda wa mwezi mmoja ili kupunguza hatari ya kuambukizwa virusi hivi. Shirika la Afya Duniani, Mfuko wa Kimataifa na UNAIDS zote zina mikakati ya kimataifa ya VVU ambayo inawiana na lengo la 3.3 la SDG la kumaliza janga la VVU ifikapo mwaka 2030. Mmoja wa waitishaji wa bodi ya uwajibikaji ya Jumuiya ya Wanawake wa Kiafrika kutoka Jumuiya ya Kimataifa ya Wanawake wanaoishi na VVU Afrika Mashariki, Lilian Mwaleko, ametoa wito kwa vyombo vya dola katika sekta ya afya kuingilia kati na kuwezesha upatikanaji wa virusi vya kinga dhidi ya VVU.
For use. WHO or World Health Organization has also approved these tools, but the speed at which our countries are picking up and approving, especially the national drug authorities, the way they are approving these products in our respective countries is very, very slow. For example, in our country, we are happy that the ministry has included in our current treatment guidelines and HIV prevention guidelines use of the Dapivirine vaginal ring. They have included use of cabotegravir, but we have not seen the National Drug Authority, for example, approve cabotegravir. And
Njia bora ya kutibu janga la kimataifa la mwambukizio wa VVU ni kuzuia watu kuambukizwa, na prophylaxis ya pre-exposure inaonekana kuwa njia ya mafanikio ya kukamilisha uzuiaji kati ya watu wanaopata maambukizo kupitia ngono Tunapojitahidi kumaliza VUU ifikapo mwaka 2030.
Umuhimu wa kuwa na maamuzi ya kinga dhidi ya virusi vya ukimwi ni msichana kuwa na maamuzi au njia mbalimbali za kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunahitaji kuwepo na njia mbalimbali ambazo zitamwezesha msichana kuwa na kinga ambazo zitaweza kumwezesha kujikinga na virusi vya ukimwi kama vile ikiwemo pete ya ukeni, sindano, vidonge pamoja na kondom ili kuweza kuzuia maambukizi mapya.
Kwa hiyo mimi kama mimi nitakachoenda kukifanya kwa jamii ni kwenda kuelimisha wasichana zaidi. Na pia mimi kama advocate, mimi kama mragibishi wa masuala ya kujikinga na virusi vya ukimwi, nitakachokifanya ni kwenda kuendeleza uragibishi ambao tayari tumeuanza Tanzania ili tuweze kupata DVR, hizo pete za ukeni nchini kwetu, ili tuweze kwenda kuongeza choices.
Kuzindua zana.
Naam, na tukitoka kwamba ikiwa imesalia siku chache kuanzia mitihani ya kitaifa, wakuu wa dini mjini Kampala wameangazia kuhusu thamani ya kuwashirikisha watoto katika mambo ya kiroho wakiwa shuleni. Haya yalifanyika katika hafla ya kuombea wanafunzi watakaoandika mitihani ijayo katika shule ya msingi ya Sir Apollo.
The home is very important, and a home where there is faith, where there is religion, where the parents are a model to the children, and also they teach them who is God and even how to pray and praise the Lord and thank Him.
Even when children come to school, we handle them differently. We gather the Catholics alone. We teach them the norms of how a Catholic must move, what a Catholic can do, so that we promote the religion into them. When it's a born again, we teach them the norms of a born again, the fasting, the praying, reading the Bible, meditating about the word of the Lord. Because the Bible tells us that we should meditate about the word of the Lord day and night. So we start instilling this thing in the children from the beginning at this early stage, so that when they grow, these are the pastors we are going to see.
To take your children to school, especially to the schools where they teach their beliefs. For example, if you're a Christian, take the child to the Christian school. It may help that child wherever he goes because they teach them the discipline, a discipline of that denomination. But when we just take children to the schools where they don't teach them the religion, it may affect them in the future.
So I thank my teachers because they have really strengthened me. I remember a lot of times where I have lost faith, I've lost hope. I really like, what? This world is so hard. How should I do it? But when I look at my teachers and then they tell me they have background, I'm really touched. And I'll be like, if they can make it, I can also make it.
Naam, na habari hiyo inatamatisha awamu yetu ya kwanza ya UBC Habari. Kwanza napiga funda la maji na kurejea na habari zaidi, usiondoke.
Water, please. Can I pay with Momo?
No.
Ha. Hey, can I pay with Momo? Ha.
Here's our merchant code.
Oh, very good.
Sebo Meka?
20. Can I pay with Momo?
Unfortunately, no.
Ha. Baby, let's go.
When paying with MTN Momo comes with more benefits for everyone, it just doesn't make sense not to have it.
Hello, I have come for rent.
Can I pay with Momo? Ha.
Yes, you can.
Pay or shop with MTN Momo and get cash back every week. It's free of charge. Use the Momo app or dial *165*3#.
Ngalu, ngalu, ngalu.
It's true what people say, that when I wash and you wash your hands with soap, we'll have less infections as Ugandans. After all, it's hands that handle money. It's hands that feed us. Hands that prepare soil for farming. Hands that we use to learn. And hands that we use for fun.
When I wash and you wash, it means clean hands for all. So, wash your hands with soap and clean water regularly to keep away infections and disease-causing germs. This message is from the National Hand Washing Secretariat with support from UNICEF.
The 9th of October is a special day in Uganda. We remember our past, celebrate our present, and dream of a brighter future. It is a day to celebrate independence with pride and confidence. The 61st Independence Day celebrations under the theme, Sustaining a United and Progressive Nation, Taking Charge of Our Future as a Nation, will take place in Kitgum District on Monday, 9th October, 2023.
Na sana na katika habari za kimataifa. Ndege za kivita za Israel zilishambulia kwa ghadhabu mnara wa Palestine wa Gaza City ambao hapo awali ulikuwa ishara ya matumaini na kufanya kuwa kifusi. Mgogoro huo ulitokea baada ya Hamas, kundi la wanamgambo lenye makao yake makuu Gaza, kufanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Israel na kuitumbukiza dunia katika mgogoro uliodumu kwa saa 24. Vikosi vya Israel vilipambana na wapiganaji wa Hamas katika maeneo 8 ndani ya ardhi yao licha ya kurejesha udhibiti wa maeneo 22 kusini mwa nchi hiyo. Mzozo huo ulizidi kuongezeka huku Hamas wakitangaza mapigano yasiyokoma. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikiri kulazimishwa kwa nchi hiyo kuingia katika vita virefu na vigumu kutokana na mashambulizi ya mauaji ya Hamas na kuibua dhamira mbaya. Mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa Israel yalisababisha Wapalestina kutafuta makazi, lakini idadi ya watu waliouawa ilikuwa ya kustaajabisha, huku zaidi ya watu 220 wakiripotia kupoteza maisha. Mji wa Gaza uliambatana na milipuko inayoendelea huku familia zikitafuta hifadhi katika shule zinazosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Maafa yalikumba pande zote mbili, kwani Waisraeli wasiopungua 250 walipoteza maisha na wengi walitekwa nyara kufuatia uvamizi wa Hamas. Kuhusika kwa Hezbollah kulipanua mzozo huo na migomo kwenye mlima Dov unaoshaniwa na kusababisha Israel kulipiza kisasi nchini Lebanon na kuzidisha mzozo huo kikanda. Ulimwengu ulitazama kwa kukata tamaa huku Mashariki ya Kati ikikaribia ukingo na ghasia hizo. Matumaini yalitoa nafasi kwa hisia inayoongezeka ya hofu kwa siku zijazo zisizo na uhakika. Na kando na vita hivyo vya Israel na Palestine ni kwamba wafanyabiashara katika soko kuu la Kariakoo mjini Dar es Salaam wamejiandaa vipi kukabiliana na matukio ya mara kwa mara ya moto. Vijuzi moto mkali ulizuka na kuteketeza maduka na sehemu kadhaa za biashara sokoni humo. Mwandishi mwenzetu Yakub Talib alitembelea soko hilo kufahamu uharibifu uliofanyika na juhudi zinazofanywa na serikali kukabiliana na majanga ya moto siku za baadaye.
Maji ya kuzimia moto uko vizuri sana kwenye hili soko jipya, na tumekubaliana kwamba ni kuhakikisha litakapokamilika njia zote zinapitika za watembea kwa miguu pamoja na za magari. Hatutahitaji biashara ziweze kupangwa.
Ajali ni ajali, Haibishi hodi au kutuma salamu za kuja kwake. Ingawa Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba, waokozi wa ajali ya majanga ya moto na wasanifu wa majengo wanasema kuhusu matokeo haya.
Wakati wanafanya ujenzi wote wa jengo lolote au miundombinu yoyote, wafanye mawasiliano na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liweze kutoa ushauri wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto wakati wanajenga.
Kutoka kwenye mpaka wa kiwanja mpaka jengo lako linapoanzia. Standard inasema hasa kwa pembeni inatakiwa tuache angalau mita 1.5. Ina maana wewe ukiacha mita 1.5 na jirani yako akaacha mita 1.
Naam, basi kufikia hapo muda umetupiga kisogo, sina la ziada isipokuwa kukutakia usiku mwanana. Jina langu ni Sadam Muballe. Kutana tena nasi katika habari zetu zijazo za Kiingereza na Luganda. Mimi ni Sadam Muballe, usiku mwanana.